Star wa Bongo Flava nchini Marioo amepata ubalozi wa kuwa balozi wa kampuni ya simu ya Infinix ambapo walizindua Note 13. Hapa alikuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na safari ya maisha yake kwenye muziki tangia aanze mpaka kufikia hivi sasa.
Kutoka Daa Kugumu, ngoma yako ya kwanza mpaka leo tunaona makampuni yanakuja kufanya kazi na wewe. Hii kwenye sanaa yako inazungumza nini?
Kwanza kabisa inaniambia kwamba mwenendo wangu uko sawa, kwamba naendelea vizuri na nilikotoka sio nilipokuwa, kazi yangu naifanya vizuri. Naona namna ambavyo naishi na watu wangu wa karibu na wanafanya nao kazi na ninavyoitreat jamii na ninavyowapa chakula cha kila siku. Unajua ule mziki unanielewa vizuri, yani ninavyo deliver vitu vangu inanionyesha kwamba ni sawa ninachokifanya. Kwa hiyo mimi nimefurahi na naendelea kukazia humo humo.
Okay.
Yes.
Kwa ambaye hajui pengine huu ni mchongo wa ngapi Marioo unaopata? Mchongo mkubwa.
Huu mchongo mkubwa kama wa 4 hivi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu tuko wengi sana na nikionekana mimi ndo nafaa kufanya hiyo kitu na nafanya kwa namna ambayo mimi mwenyewe nafurahi kwa sababu mpunga unaingia mzuri, maisha mengine yanaendelea, tunasaidia familia zetu na tuna inspire vijana. Mimi nafurahi sana.
Okay. Kwenye muziki tumeona tukilia sana na mdundo wa taifa, kuwa na sound yetu wenyewe. Sometimes tunaongeza baadhi ya midundo kutoka kwa wenzetu mbalimbali. Tunaona Sholo Mwamba Ujerumani kule kupitia Singeli amekiwasha sana.
Kweli.
Kuna haja pengine kwa wasanii wengi kuongeza nguvu. So far Marioo pia tunaona umegusa Singeli, kuna baadhi ya ngoma umefanya. Kuna haja kwa wasanii wengi kuwekeza katika Singeli ili kuifikisha kimataifa zaidi.
Unajua Singeli pia ina wenyewe. Sio tena ndo kwa sababu Sholo Mwamba kapiga na nini ikaonekana tena ndo kila mtu afanye. Binafsi mimi nimefanya Singeli kwa sababu naiweza, na hata ngoma yangu ya kwanza kupiga kwenye redio ilikuwa ni Singeli, lakini sikutaka sana kuwepo kwenye upande huo. Yeah, lakini yes, naipenda na huwa naifanya vizuri. Unanielewa vizuri na yani naweza kufanya huo mziki vizuri. Kwa hiyo kikubwa ambao wanafanya kama imeweza inaonekana kama inaweza kafungua njia ya kwenda mbali zaidi, basi wanaofanya waendelee kuongeza ufanisi na wajaribu kuongeza vitu ambavyo wanafikiri vitakuwa vinavutia zaidi kwa hao watu, basi tuende mbele.
Okay.
Yeah, na mtu ambaye anaweza kufanya muziki wa Singeli kwa sababu hakuna mipaka kwenye masuala ya muziki. Ndio maana tunaweza kufanya sound za mapiano na nini, muziki ni muziki. Yote muziki ni yetu, hususan sisi ni Waafrika, tunaondoka kwa pamoja.
Marioo mwaka jana, mwaka juzi sio wa leo. Thamani yako inapanda, mashabiki wanaongezeka, madili kama haya yanakuwa makubwa. Kuna wakati ulitaja kiwango chako cha show, kama mtu pengine anataka yani upige show, kuna kiwango ulitaja. Nataka nijue kwa sasa, kwa sababu najua thamani imepanda zaidi.
Kweli.
Pengine kwa sasa Marioo, ili umpate kwenye show yako inabidi ujipange kwa kiasi gani cha fedha?
Kama ambavyo unaona tulipotoka sio tulipokuwa, na hata siku niliposema ile muda umepita sana, nimetia mawe mengi, ngoma nyingi, watu wameburudika, nimeelimisha sana watu hapa kati, nimewaburudisha na kila kitu. Kwa hiyo lazima bei ipande kwa sababu haiwezi kuwa rahisi kiasi hiko. Kwa hiyo pale tulipokuwa tumepanda tena kidogo, na nisingependa kutaja tena hiyo kitu kwa sababu basi tu mood yangu ya leo imekuwa hivyo. Nisingependa kutaja kwamba show nafanya kiasi fulani, lakini mtu anataka kufanya biashara, biashara inafanyika. Management wanaijua, maelekezo yapo, unaonipataje na watu wanajua, so tutafutane tufanye kazi. Vibe kubwa, si unajua?
Okay.
Yeah, vibe kubwa.
Basi sawa, nafikiri tumwache Marioo aende, au sio?
Nashukuru sana.